Wa fedha. Niliona ya kwamba vile aliongea na mimi nikaona ya kwamba hiyo kitu ambayo aliongea ni mzuri, lakini swali kwa yeye, kwa sababu yeye ndiye yako pale kuchunga mali ya umma, na alisema vizuri. Ninauliza swali kwake, yeye alisema tukimaliza ufisadi, na yeye ndiye yako pale, anataka nani amumalizie ufisadi kuhusu pesa ambaye zinaibwa?
Ndio. Wewe wakora jokue mtu na
Yeye ndiye yako pale, yeye ndiye waziri wa fedha, yeye ndiye anafaa astahili apange mikakati ya kwamba hizo pesa zisiibwe, ndio tuweze kulipa hizo madeni ambaye alisema Kenya inadaiwa. Cha pili, ninampongeza kulingana na vile Raila Amolo Odinga vile aliongea jana. Kusema ukweli, Raila amejaribu sana achaguliwa kuwe president of Kenya, lakini hajafaulu. Sasa imefika wakati ambapo ameona ya kwamba ashike president wetu Samuel Ruto, ya kwamba wakaweze kuendeleza nchi vile inatakikana. Wengine wanamwambia apite kando, akuja waunge mkono, na amenyimwa tangu aanze kuwania siasa, amenyimwa. Ndio imefika dakika ya mwisho wanasema Raila ni mzuri. Kwani hiyo mwanzo yote Raila alikuwa namna gani? Ndio saisi afike kiwango ya kusema ya kwamba saisi Raila ni mzuri, tunamhitaji, wakati anaunga mkono Samuel Ruto. Kwa nini? Sawa. Nisimama hapo ndio nionekane. Hapo niko sawa? Sawa sawa. Kwa hivyo nianze upya, niendelee.
endelea.
Sasa nilikuwa nasema hivi, nina support ile mazungumzo yenye Raila aliongea jana, mimi ninaunga mkono na nitazidi kumuunga mkono kwa sababu Raila ndiye anafanya nchi ikuwe na umoja. Raila ndiye anafanya mambo mengi inatendeka. Kwa hivyo mimi nina support yeye vile aliunga mkono president wetu ambaye tuko na yeye saa hii. Alifanya vizuri, kwa sababu huwezi kuwa hiyo miaka yote wewe ni mubaya, alafu sasa wakati ambapo umeona miaka zako zimeisha, unasema wacha niunge mkono yule ambaye ako saa hii. Wengine wanaona ya kwamba amefanya makosa. Hakuna makosa ya Raila alifanya. Raila alihitaji sisi wa Kenya tuishi na amani na upendo. Haya, kingine ninaenda kwa wale MCA ambayo wanahitaji kuongezwa pesa.
Ashindwe, ashindwe.
MCA wanahitaji kuongezwa pesa.
Jokue wakora wamefanya hakuna
Kuna kazi gani ambayo wanatufanyia? Wananchi wanafaidika na nini kwao ndio waweze kuongezewa pesa wapate 80,000, na sisi tunateseka.
hiyo pesa wapeleke shule huko, hiyo mshahara wateremshwe,
Hiyo pesa yao inafaa yote iteremushwe, kwa sababu hakuna kazi wanafanya.
iteremushwe, iteremushwe, hakuna.
Ukitembea hii mji yote Nakuru mzima ama maeneo mengine, unakuta mitaro ni chafu, maji inaingia kwa manyumba ya watu, lakini hakuna MCA anatembea mahali popote akisema ya kwamba mimi ni MCA, nimeona maji inapita kwa milango zenu, inaingia kwa manyumba zenu, wacha niende kule juu nimsaidie kwa njia aina hii.
Kabisa. Mulika mwizi pia hakuna. Wewe wakora mabwenyenye.
Hakuna. Sasa kile kitu ambayo ningesema, Mr. President wetu, wewe ulichaguliwa na uko pale. Kitu ambayo tunahitaji kama sisi wananchi wa Kenya, tunahitaji utufanyie maendeleo kupitia kwa mahospitali, kupitia kwa hali ile ya vitambulisho vile ulisema, na kutafuta kazi, mafactory zetu zifunguliwe. Ukienda Mumias ilifunga, tunasikianga inafanya kazi lakini hatuoni. Miwa ya watu inapotelea kwa mashamba.
Ukienda Muhoroni ni hivyo, ukienda Chimilili ni hivyo. Wewe unataka watoto wetu wapate kazi wapi? Unaposema watoto wetu waende nje, kazi nje, wengine wanarudi wakiwa kwa masanduku. Hiyo ndiyo faida.
Kabisa.
Na wewe ndio president, jenga nchi yako. Wewe unaenda kujenga kwingine na nchi yako inaporomoka. Pea vijana wako kazi hapa, fungua mafactory, fungua mahospitali, madaktari wakuwe. Sema watoto wetu waende watibiwe, wamama wetu waende watibiwe, sisi wasee tuende tutibiwe, kwa sababu wengine hatufanyi kazi, wengine wamama wetu hawafanyi kazi, wamama wetu wengine ni wakongwe, kuna walemavu, kuna vipofu. Huyo mtu atatibiwa namna gani? Aya, namalizia. Kuna kitu ambayo inaitwa SHA. Hii SHA ni ya matajiri ama ni ya maskini? Wakati ambapo ulileta hii SHA, kuna mahospitali mengi ambayo siko karibu na wananchi, hawatibiwi. Wao wakienda hospitali wanaambiwa hiyo SHA haifanyi kazi. Nauliza Mr. President, hiyo SHA ilikuwa ni ya kutibu nyinyi matajiri ama ilikuwa ni kusaidia Wakenya wote, maskini matajiri atibiwe? Sisi tutaenda wapi? Watu wetu wanapokufa kwa mahospitali tutaenda wapi? Madawa hakuna, madaktari wanalia. Sasa sisi wagonjwa wetu wanaenda wapi? Kama mimi mwenyewe nilivunjika mguu, sikutibiwa, nikarudi nyumbani, naenda hospitali naambiwa nisipotoa pesa ya mafupa siwezi tibiwa, na niko na kadi ya NHIF. Sasa mnatupeleka wapi nyinyi ambaye muko juu kama president wetu? Wewe ni baba wa taifa, unawacha watoto wako wakiteseka, wanaenda mahospitali hawatibiwi, wengine wanakufa, madaktari wanaangalia kwa sababu hamuwalipi. Hiyo ni nini? Alafu mnataka kuongeza ma MCA mapesa.
Shindwe, shindwe,
Sasa ma MCA wanafanya kazi gani? Na sisi tunatarajia hata mpunguze wale watu ambao wako kwa maofisi wanakula pesa na hawafanyi.
wapunguzwe, ashindwe.
Aya, kingine chenye ninakushukuru, uliongea juzi watoto wetu washike vitambulisho bila pesa. Hiyo nakushukuru kwa sababu ulisema watoto wetu washike vitambulisho bila pesa. Mwanzo ulikuwa umesema watoto wetu wakuwa wakilipa shilingi 2,000, wale ambao hawajawahi shika na 1,000, wenye wamepoteza ni 2,000. Sasa wewe nauliza Mr. President, wakati ulikuwa umesema hayo, ulikuwa umefikiria nini? Ule mtu ambaye amepoteza kitambulisho na hafanyi kazi, 2,000 atatoa wapi?
Atatoa wapi?
Lakini vile ulirudi nyuma na kupigia makofi mara tatu, kwa sababu tunahitaji Kenya irudi vile ilikuwa mwanzo kule nyuma, ile maisha ilikuwa nyuma, ndio tunahitaji. Hapo hakuna mtu ambaye atapiga kura ya kuondoa wewe mamlakani. Ukirudisha maisha ile ambaye ya kwanza, utakaa hapo mpaka sisi wa Kenya tuseme Ruto ametosha. Lakini ukitupeleka vibaya, sisi wa Kenya tutazidi kukulia na uwezi kaa na amani kwa hiyo kiti. Asanteni kwa hayo.